Kuweka hesabu za biashara ni jambo la muhimu sana iwapo unataka kumiliki biashara ambayo ni endelevu. Unapoweka hesabu za biashara zinakusaidia kufahamu hali ya kifedha ya biashara yako. Hesabu za biashara zitakupa taarifa iwapo biashara inapata faida au hasara. Vile vile, hesabu zitakupa taarifa kuhusu mtiririko wa fedha wa biashara yako. Hesabu za biashara vile vile zitakupa taarifa kuhusu mali ya biashara, madeni ya biashara na ukuaji wa mtaji wa biashara unayomiliki. Video hii inaeleza jinsi ya kuweka hesabu za biashara na hasa kuangalia taarifa muhimu tatu za hesabu za biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotoka kila wiki. Sasa hebu tuangalie taarifa muhimu tatu za hesabu za biashara. Hesabu za biashara zimegawanyika katika sehemu kuu tatu kama zifuatazo. Ya kwanza ni taarifa ya mapato na matumizi. Taarifa ya mapato na matumizi ndiyo inayoeleza kama biashara imepata faida au hasara. Taarifa ya mapato na matumizi imegawanyika katika sehemu kuu tano kama zifuatazo. Ya kwanza ni mauzo ya bidhaa au huduma. Ya pili ni gharama za kufanya mauzo. Ya tatu ni gharama za uendeshaji wa biashara. Ya nne ni gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa. Na tano ni faida au hasara inayopatikana kwenye biashara. Video zinazofuata tutaeleza kwa undani jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi. Ya pili ni taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara. Taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara huonesha fedha ambazo biashara imepokea, fedha ambayo zimetumika na fedha ambayo imebaki kama ni akiba. Taarifa mtiririko wa fedha nayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu kama ifuatavyo. Kwanza ni fedha iliyopatikana kutoka na mauzo, pili ni matumizi ya fedha za biashara, na tatu ni fedha iliyobaki ambayo ni akiba ya biashara. Taarifa mtiririko wa fedha ni muhimu sana katika biashara kwa kuwa inaruhusu biashara kuwa na ukwasi wa kutosha wakati wote. Taarifa mtiririko wa fedha husaidia kumjulisha mjasiriamali kama fedha imepungua, imeongezeka kutokana na mapato na matumizi ya fedha za biashara. Mtiririko wa fedha husaidia mfanyabiashara kufanya uamuzi kuhusu kiasi cha kuweka kama akiba ya fedha ya biashara, na bila ya taarifa ya mtiririko wa fedha, mfanyabiashara hawezi kufahamu mtiririko wa fedha hadi pesa inapokwisha kabisa. Video zinazofuata tutaeleza kwa undani jinsi ya kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara. Tatu ni taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara ambayo inajulikana kama mizania. Taarifa ya mizania ya biashara husaidia kufahamu hali ya kifedha ya biashara yako. Kuna mambo muhimu sita wakati wa kuandika taarifa ya mizania ya biashara kama ifuatavyo. Moja ni kiasi cha mali ambayo inawekezwa kwenye biashara. Mbili ni kiasi cha madeni wanayodaiwa wateja wa biashara. Tatu ni kiasi cha fedha ambazo ziko kwenye biashara. Nne ni kiasi cha madeni ambayo biashara inadaiwa na wakopeshaji. Tano ni kiasi cha limbikizo la faida au hasara katika biashara. Na sita ni kiasi cha ongezeko au upunguaji wa mtaji ambao umewekezwa kwenye biashara. Hii taarifa inatoa taswira kama biashara inaendelea vizuri au haiko vizuri.
Video zinazofuata tutaeleza kwa undani jinsi ya kutengeneza taarifa ya mizania ya biashara. Tumefika mwisho wa video inayoeleza taarifa muhimu tatu za hesabu za biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.